Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo tumeweza kufika hapa tena kwenye eneo letu hili hili ambalo kama mnavyoliona mnamo tarehe 29 nadhani tunakumbuka tukio lilitokea, lakini nitake tu kusema mbele yenu kwamba sijakata tamaa na nimeinuka tena upya kwa staili nyingine. Lakini tukiwa katika eneo hili hili ambalo tulipata matatizo ya kuunguliwa na moto, kwa sababu gani? Mimi ni mama, ni mfanyabiashara ambaye nyuma yangu nina watu wengi sana ambao wananitazama, wahudumu. Tulikuwa na wahudumu zaidi mia, tulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 200 hapa Shishi Food ya Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna ajira nyingi watu wamepoteza. Kwa hivyo tulikuwa tuna deliver mabodaboda ambao walikuwa wanafanya deliver. Nikikumbuka vizuri hata mimi Shishi Food nilianzia kwanza kupika nyumbani. Ndio baada ya hapo nikawa naanza kufanya delivery katika sehemu tofauti tofauti, na baada ya hapo nikapata sehemu ambayo tulikuwa tunakaa na kuanza kuuza chakula sehemu ambayo tunamaanisha location husika. Kwa hivyo sasa, kutokana na changamoto ambayo imetokea na hadha ambayo kubwa naipata kupitia kwa wafanyakazi wangu, simu zimekuwa nyingi, nimeona nisiendelee kusubiri wakati tunaendelea kupambana, nikijikusanya kutafuta chochote ili tuweze kurudisha kuanza kujenga tena eneo letu la Shishi Food. Basi ni vema kwa wateja wetu ambao walimisi chakula changu tukaanza kuwahudumia kwa huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hivyo nimekuja kuwatangazia kwamba na kuwaambia kwamba ndugu zangu wananchi wa Tanzania wenzangu, najua Tanzania sisi tuna upendo, tuna mshikamano, sisi ni wamoja. Basi kama matatizo yametokea ndugu zangu ambao mnayaona, mimi hayajarudisha nyuma wala kukata tamaa. Mimi ni mwanamke ambaye ninajiamini kwamba ninaweza kufanya. Basi tutaanza kuanzia kesho, Mwenyezi Mungu akijalia, siku ya Ijumaa tutaanza na huduma yetu ya kutoa chakula kupitia huduma ya Shishi Food Delivery. Kwa hiyo ni kupiga simu unaoda, vyakula ni vile vile. Kwa hiyo kesho tutakuwa tuna biliani na vyakula vingine, ugali, unajua watu walimisi sana jamani Shishi. Kwa hiyo tunarudisha huduma yetu, lakini kwa huduma ya delivery tu. Kwa hivyo jamani, mimi niseme tu kuwashukuru na Mungu awabariki sana.
Okay. Sawa, Shilole, samahani.